Uponyaji aliniponya pia. Mume wangu alikuwa na yeye ni mlevi, lakini tokea mwezi wa kwanza hajanywa pombe baada ya kukutana na mchungaji Deus.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Kingine namshukuru Mungu kwa maisha yangu. Kwa kweli hata Biblia inasema, hata Mungu anasema, hata watu wao wanasema kizuri kisifiwe, na ukiona Mungu amekutendea kitu kiwe kidogo hata kikubwa, umsifu. Mimi namshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea, iwe kiuchumi.
Namshukuru.
Tulikuwa tuna miezi kama mitatu hatupokei mshahara. Mume wangu anafanya kazi, anaamka mapema, analala usiku, lakini mshahara hautoki, sababu nyingi zinakuwa kwa bosi. Lakini mwezi huu tumepokea mshahara. Hilo namshukuru Mungu. Hayo yote ni maombi.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Sawa.
Kingine nataka nishukuru sana zaidi asubuhi ya leo, hakika Mungu amenifurahisha. Jana mida ya mchana nilipigiwa na mjomba wangu, alikuwa anatoka Rwanda, akaniambia nipo njiani nakuja na wajomba zako wengine, kuna sehemu tunaenda kupeleka kishika uchumba, lakini nilikuwa sina taarifa. Nikasema oh, sawa. Akanipigia simu akaniambia kesho tutapita maeneo hapo kwako, kuna sehemu tunaenda, ila nilitaka nionane na wewe kabla sijaondoka, nilikuwa kuna vitu nimekuletea. Haya, asubuhi nikaamka nikajiandaa, nikasema hivi visinizuie kwenda kanisani, kwa niende kanisani, kama watapita watanipigia. Nilipokuja kanisani nikapigiwa simu. Baada ya hapo kuna ombi nilikuwa nishamuomba Mungu. Mimi nina simu lakini ni ya mume wangu, nilikuwa sina simu kama miezi 6. Leo amenipigia, nimeenda, nilikuja hapa nikatoka kidogo. Ule muda naenda kweli kwenye zawadi alizokuwa ameniletea nikakuta na simu.
Wow. Pigia Bwana Yesu makofi mengi.
Namshukuru Mungu sana kwa kuwa anajibu maombi.
Wow. Amen.
Mkaze imani, nanyi atawajibu.
Amen. Barikiwa sana.